Na nyumba ndogo, nyumba kubwa hawatupetipeti.
Basi nilijua tu watahamisha mada.
Kutoka Majohe kule. Kupetipeti. Nyumba ndogo wana petipeti, kubwa huku hawapetipeti, ndio maana.
Peti peti Mishi, kungwi peti peti amesema.
Nori Nemes Mgamba Mpare huyu kutoka Dar es Salaam Magomeni.
Amejiita Mpare.
Yeye anauliza hivi, mapenzi ni pesa au ni kupetipeti? Maana utakuta baadhi ya wanawake wanakwambia mi napenda mwanaume mwenye fedha, na wengine wanasema kwamba anataka apate mwanaume ambaye anaanza naye maisha. Je, nani mwenye mapenzi ya kweli? Norbert Raphael aka Mgamba Junior.
Anazungumzia mwanzoni wakati ule. Anazungumzia tulivyoanza kipindi kwenye Mahaba Bila Kikomo.
Nafikiri Dada Pendo, mtoto wa mwenzio ni wa kwako, kule kule. Anasema kuna siku ameenda shule kumjulia hali mwanaye, alichomjibu mwalimu aliumia sana. Alimwambia kuwa nimekuja kumuona mtoto kaondoka nyumbani anaumwa. Mwalimu akamwambia nimekuja kumuona mtoto wako kaondoka anaumwa nyumbani, na kuwa huu ni mtihani, ilibidi aje aendelee. Wewe una akili? Mwalimu kamjibu mwanafunzi, I mean mzazi hivi. Unasema wanaume wengi tunashindwa kuongea kwa sababu wanawake wengi wametuteka kimahaba.
Anasemaje?
Wanaume wengi wanashindwa kuongea kwa sababu wanawake wametuteka kimahaba.
Kwa anakuwa zuzu.
Norbert Raphael.
Kwa hiyo na nyie mkitekwa mnakuwa hivyo.
Dada Mishi, tuko pamoja mpaka mwisho wa kipindi. Ebi pamoja na Salma, waulize hao. Je, ukitaka kujua huwezi kuongea kwa mke wako, ni kitu gani hasa ambacho unaweza kujua kwamba yani mwanaume yani haongei, hasemi chochote, ni vitu gani labda? Umeelewa hapo eh?
Kwamba
Anataka kufahamu kwamba huyu katekwa huyu.
ngoja nielewe vizuri, ni kwamba huyu anayeuliza swali ni kwamba anauliza kwamba anawezaje kujua kwamba yeye hawezi kuongea.
Kujua ametekwa.
Ha?
Sasa kama unatekwa afu juu umetekwa, utakuwa na matatizo makubwa zaidi tunavyodhani.
Haki ya Mungu.
Lakini nadhani mara nyingi sana, especially kwenye mahusiano, pale ambapo unapoona kwamba hauko uhuru wa kuexpress mawazo yako bila kuhisi kwamba mawazo yako yatahukumiwa au utaonekana kwamba wewe sio, kwa sababu tuna express mawazo yako, na kama hauko free na hauwezi kuwa wewe kwa mtu uliye naye, yani ukawa wewe mwenyewe, then hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo kubwa sana na
Maana yake hayo mahusiano hayana afya hayo.
Yeah.
hayana afya, na lazima tu hapo katikati, lazima tu yani jumba litabomoka tu, lazima
Na ndio ile watu wanaanzisha mahusiano bila kuwa marafiki.
kuwa marafiki. Na kuna rafiki yangu mmoja alisema, lakini vile vile lazima tuzungumze namna gani tuna solve matatizo yetu. Ikiwa tupo kwenye, kama tuko kwenye mahusiano, lazima tujue kwamba okay, tukiingia kwenye yani nadhani lazima tuzungumze namna ambavyo tuna solve matatizo yetu. Lazima tuzungumze kwamba tukikasirika wote tunakuwaje. Lazima tuzungumze kuhusu pesa. Yaani hivyo vitu lazima tuzungumze toka mwanzo kabisa. Na kama ukiona mtu toka mwanzo swala la pesa linakuwa kipaumbele na wewe sio kitu ambacho unaweza kukoka kipaumbele, achana naye. Otherwise hatabadilika na itakuwa tatizo kubwa kwako. Yaani hicho ni kitu.
What a business.
Tatizo letu wengi tunasema atabadilikia mbele.
Lakini
Kumbe shida ndio inazidi.
Yeah.
wengine Michael anakuambia kwamba mimi siwezi kuwa na mwanaume ambaye hana pesa.
Hilo si tatizo lake, kwani lazima awe na wewe kama wewe huna hizo pesa?
Siwezi kuwa na mwanaume ambaye hana pesa.
Katafute wenye pesa.
Atafute wenye pesa, kwani wewe unazo? Kama huna basi mwache.
Mlikuwa mnazungumzia kuhusiana na mazingira. Mazingira haya nikiangalia ni kwamba wakati mwingine yanaathiri baadhi ya maeneo na maeneo mengine labda mazingira yanaweza kawa yamesaidia kuweza kuwajenga watu wote wawili. Ukifananisha wenzetu wa nchi zilizoendelea tayari na sisi ambao ndo tunaendelea. Kule watoto mara nyingine wanakuzwa katika hali ya kila mmoja kuwa na majukumu. Kwamba leo hii hakuna kazi ya kike wala kazi ya kiume. Katika kuhudumia familia hakuna hii ni ya mwanamke ama hii ni ya mwanamme. Katika kulipa bili hakuna bili hii ni ya mwanamke ama bili hii ni ya mwanamme. Nadhani kidogo kama mazingira yao yana kidogo yana nafuu ya kuweza kumfanya huyu mwanamke kumuelewa mwenzie akisema hamna, huyu mwanamke kumuelewa mwenzie Hana, akiwa hajisikii vizuri, akiwa ameshuka chini kidogo, akamwelewa. Tofauti na sisi ambao tuliaminishwa kwamba mwanamme ndio kila kitu, yani wewe ukienda pale huko kwa babako mzazi atafanya kila kitu. Mnadhani mazingira yanatofautiana kutokana na tamaduni zetu ama iko hivyo all over the world?
Lakini Sama, unajua hata hizo nchi zilizoendelea na wenyewe walipambana kwelikweli kufikia hapo. Kwa sababu ukiangalia katika nchi nyingine mpaka miaka 1920 wanawake walikuwa wapigi kura.
Yeah.
Nchi nyingine Marekani mpaka miaka 1920 na ukubwa wake wote na demokrasia yake tunaona mpaka miaka 1920, tunaongea 100 years ago, sio mbali sana.
Ndio. Kwa mfano kama Marekani. Yes. Yeah.
Kihistoria ya nchi sio mbali sana. Unaona mpaka miaka hiyo bado wanawake walikuwa wanakata.
Walikuwa wapi? Yeah.
Kwa hiyo hata kwa wao pia wamestruggle kweli kweli kufikia hapo. Kwa hiyo mimi sijaikatia tamaa Tanzania, naona sasa hivi tunaanza kuelekea pazuri.
Ndio.
Ilo ulichoongea kuhusu mazingira, yes, yanachangia sana. Ukirudi nyumbani, mtoto wa kiume kama una dada zako unaambiwa wewe, wazazi wako kwamba wewe ndio baki, wewe ndio utatutunza sisi. Dada zako wataolewa hawa, wataondoka, lakini wewe ndio utabaki.
Kauli hizo.
Na ikitokea dada zako wameolewa wakaachika wakarudi hapa, hawa pia ni wa kwako.
No.
Lazima uangalie. Hivyo ni vitu ambavyo
Yaani unakuwa responsible.
Yaani tena na hata hii nyumba ni ya kwako, tutakuandika wewe jina kwa sababu unajua we huendi, we upo.
yes. Wewe upo. Yeah.
Kwa hizo kauli hizo.
Hizo kauli zipo na again unavyozidi kumwambia mtu vitu ambavyo vinakaa kichwani, vinakaa kichwani. So by the time huyu mtu anakuwa mtu mzima, ndio kitu ambacho anakijua.
Unakuta mwanamume sana leo ukoo mzima, familia inamshinda na
Unakuta mwanaume analea ukoo mzima na Kiafrika sisi tuna kitu tunaita black tax, kwamba yani wewe utamwangalia mtoto wa mjomba, utaangalia mtoto wa binamu, na hupewi nafasi ya kukataa.
yeah.
Na mbaya zaidi ikiwa na nasema ndio mara nyingi sana maendeleo kidogo yanachelewa kuja kwetu, kwa sababu ukifanikiwa wewe ukoo unafanikiwa. Na huwezi kulalamika sana kwa sababu inawezekana na wewe pia umelelewa na ndugu vile vile.
Mm.
Mi naweza nikarudi pale pale nilipokuwa napazungumzia mwanzo kwamba changamoto kubwa ambayo imetufikisha hapa ni ile kufikiri kwamba mwanaume, wazungu wanasema ni problem solver, yani ni mtatua matatizo.
Unaona?
Yani hata sisi wanaume ukikaa na mwanamke ambaye hakuletei tatizo kwamba sihitaji, nahitaji vocha, nahitaji hichi, yani tunashangaa sana, yani unamshangaa kabisa.
Unaenda kumtafuta wa changamoto.
Lakini je, yale matatizo tunayasolve kwa njia zipi? Unakuta kabisa sina uwezo wa kuyasolve, lakini likiletwa kwangu nitajaribu kupambana, yani kadri nitakavyoweza, ya
Ya hela yote.
Mm.
hela yote tunasema, yani nitakopa, nitafanya hivi. Yani hii ni changamoto kubwa sana kwa wanaume.
Kwa wanaume.
Mm.
Mimi naweza nikajitolea mfano wa kwangu mwenyewe ambao huwa napenda sana wakati nazungumza na wanaume.
Mm.
Mara nyingi tuko kwenye familia nyumbani. Unaweza mimi mwanaume kwa tamaduni zetu ndio napaswa kujenga nyumba.
Mm.
Lakini kuna jinsi kipato changu mimi kinataka nyumba iwe ya design fulani. Lakini kwa sababu nina mwanamke ambaye hataki nyumba ya design ile ya kipato changu, ananilazimisha mimi nijaribu kujivuta kadri nje ya uwezo wangu kuweza kutengeneza yale mazingira.
Mm.
Kwa mfano mimi sijaoa, lakini nilikuwa napaswa nioe miaka kama miwili iliyopita, ila niliacha kwa sababu mtu
Haya jamani, sikia hiyo.
niliyekuwa naye aliniambia, siku moja nikanunua pete, ilikuwa ni gold tu gram 5 na nini na nini. Akaniambia mimi siwezi kuvaa gold, nataka tanzanite. Ushanielewa? Of course
Yaani hapo kajitahidi kweli kweli.
nilikuwa nimejitahidi,
Yaani mule mule.
Eh.
lakini nilipata changamoto nilikuwa tayari nimeshaweka bajeti yangu ya kiasi hichi. Inabidi sasa nijaribu kutoka nje nitafute kipato kingine kurudi kumridhisha huyu mtu. Na hii imekuwa ni tabia ya wanaume wote.
Kweli.
Wow.
Yaani natamani nijaribu kusolve tatizo la mtu afurahi yeye, lakini mimi nafanya nini?
Mm.
Naumia. Hata wakati tunakuwa, ukirudi shule ukiuliza naomba daftari, ulikuwa huwezi kuamini kama baba yako hana pesa.
Yeah.
Lakini sasa hivi wewe si umekuwa uko nyumbani, kuna siku huna hata, umekuwa real father, huna hata 10, lakini baba alikuwa hawezi kusema sina pesa, kwa
Umekuwa yule baba ambaye hana pesa.
Ndio.
sababu tayari akisema sina pesa anaonekana ameshindwa ile familia. Kwa hiyo atajaribu kutoka kwenda kukopa ili watoto wasimuone hana pesa.
Mm.
Heshima yake, sisi wanaume tumeona kusolve tatizo la mtu ni heshima. Hasa kwenye kutafuta ile heshima, Tayari tunaanza kuchanganyikiwa, tunaumia, tunafika mahali sasa mtu akikuuzi unapiga, mke akikuuzi unapiga. Na ndio maana perpetrator, yani wale wanaofanya vitendo vya ukatili wa kijinsia ni wanaume zaidi kuliko wanawake, kwa sababu ni option tulionayo,
Na mara nyingi, yeah. Na vile vile nasema kama tukiweza kujadili kwa undani swala la mental health, tunaweza tukasolve nusu ya matatizo tulionayo.
nusu ya matatizo tulionayo.
Kwa sababu vitu kama tabia zinazoleta maambukizi ya ukimwi, kama mwanaume ukiweza kujitambua na swala la mental health yako ikawa vizuri, then huwezi kujiweka katika mazingira hatarishi. Vitu kama FGM, female genital mutilation, causes zake pia ni hao hao wanaume.
Yeah.
Vitu kama gender based violence, unyanyasaji wa kijinsia, causes zake ni hizo hizo. Unakuta tu kuna, na vile vile ulivyosema mwanzo, umezungumza kitu kizuri kwamba watu wana makovu. Unakuta kwa mwanaume namna alivyolelewa yeye, labda alikuwa na ndugu ambao walikuwa wanamfanyia vitu ambavyo sio vizuri. Unakuta kuna mwanaume hata ukimgusa tu hapa, ile kumpa tano tu anakuwa mkali kweli
Imeisha.
Mkali ugomvi.
kweli, hataki kuguswa, yani ugomvi kabisa.
Hataki
Huwezi kujua kwamba huko nyuma na yeye amepitia nini na vitu kama hivyo.
ana nini?
And then anakuja kukutana na wewe, anakuja kuna watu huku bwani, ana makovu yake ambayo hajadili nayo, kwa zile trauma zote.
Anaumiza watu ambao hawahusiki.
Yes.
Yeah.
And then tunarudi pale pale kuangalia, je, huyu mtu ametokea wapi, amelelewa wapi na nini na vitu kama hivyo. Na ndio maana tunajaribu kufanya kitu ambacho sisi tunakifanya sasa hivi. Waga tunasema tunafanya kazi ya Mungu kuokoa mwanaume mmoja at a time, you know.
Ndio.
Yeah.
It matter. Kama tukifanya tunachofanya, mwanaume mmoja akasema jamani, mlichofanya kimenisaidia, mimi nasemaga yes, job well
Inatosha.
Na katika hicho ambacho mnachokifanya nyinyi, Men Engage pamoja na Bwana Michael Baruti, mnaona kabisa kuna watu wanakuja wanapata hiyo elimu kutaka kupata hiyo solving katika familia zao.
done. Yeah. Yes. Yes, sio katika familia zao tu, kwa sababu you have to do it for you. Yani lazima usolve tatizo kwa ajili yako wewe.
Wewe, yeah.
Ukiweza kusolve tatizo kwa ajili yako wewe, then kila kitu around you unaweza sasa ukaona namna gani ambavyo unaweza ukadili navyo. Na tuna cases nyingi sana za watu ambao wamesema either wamesikiliza maongezi yetu au wameshiriki kwenye semina ambazo zinafanyika na wamekuja wamesema, guys, nilikuwa sifahamu kuhusu hili, asante, nao mimi kweli ndo nilikuwa tatizo kwenye hili, nilikuwa sijui. Sasa nafahamu na nitajaribu kufanya kilicho bora. Again, it's a process pia.
Yeah.
Kwa sababu kumbuka, kama unadili na mwanaume ana miaka 35, maana yake miaka 34 yake yote amekuzwa akiamini hivi ndio namna mazingira hayo.
Kwenye hayo mazingira.
And then session moja na Mike au session mbili au nini haimaanishi kwamba itaweza kumbadilisha, lakini the fact kwamba anakuwa aware kwamba okay, kumbe hili ni tatizo, then maybe nijaribu kudili nao, inaweza ikasaidia sana na inasaidia sana.
Watu wanajikubali kwamba mimi nina tatizo hili, ama ndo mwingine kwamba hajijui mpaka
Yes. Yeah, sasa nao inategemea. Wapo ambao hawajui kuna tatizo mpaka kitu kizungumzo ndaweza kujua, aha, kwa hizi patterns ambazo mmezungumzia hapa, ili actually ni tatizo na mimi nalo hili tatizo. And then bado watu wapo wanaume ambao ni tunaita traditional old school ambao wenyewe
Oh.
Umbadilishi.
hawaamini na humbadilishi kweli kweli.
Lakini katika kumbadilisha mtu kitu ambacho ameaminishwa miaka 30 iliyopita, siku mbili haitoshi.
Siku mbili haitoshi.
Haitoshi.
Yani obvious, ni lazima uingie kule alipo kwanza. Ishi naye pale alafu toka naye taratibu.
Yeah, it's a process.
It's a process na ni lazima hii kazi ambayo mmeamua kuifanya, yani huu ni mwanzo, maanake ni kwamba safari ni ndefu na lazima mtawapata watu, lakini ni lazima kuendelea kuambia, kwa sababu yeye ni muda mrefu sasa, haiwezi kutoka kwa muda mfupi.
It's a process, yeah. Lakini vivyo tunaomba jamii tayari ipokee, jamii iwe tayari.
Yeah.
Na kuna kitu kingine ambacho tunasema ni kwamba kwa sisi wanaume pia hatui wa kweli. Mara nyingi wanaume tukikaa tukizungumza, tutazungumzia Manchester, tutazungumzia pisikali, yaani tutazungumzia mambo yote ambayo yanafanya sisi tujione bora, lakini hatuwezi tukazungumza, siwezi mimi nikasema I say na struggle kulea wanangu au na struggle ku connect na watoto wangu na ni ngumu sana, mimi nikirudi nyumbani watoto wananikimbia, nyewe wenzangu vipi?
Yeah.
Hatuongee vitu kama, hatuongee kwamba jamani mimi natamani sana kuwa mwaminifu kwenye ndoa yangu lakini nashindwa, nyie mnafanyaje?
Hatuongei mambo hayo. Lakini nafanyaje?
You know, na ndio mazungumzo ambayo anaweza akajenga.
Kwa hiyo mnapotezea, mkifika kule Manchester unapotezea shida yako.
Kabisa.
Leta round, leta kama tulivyo. Ila mambo ya maana.
Yaani katika experience yangu mambo hayo huwa hatuyazungumzii sana tunapokuwa kwenye maeneo yetu. Kwamba sio tu sisi dhidi ya wanawake, ila ni sisi dhidi ya wanaume wenzetu pia. Inafika mahali najaribu kumtizama rafiki yangu Bwana Michael hapa, atanionaje mimi kushindwa majukumu kwenye familia yangu? Kumbe ni kitu ambacho ningeweza Michael anapitia hicho hicho, tungeweza kutafuta suluhu ya pamoja.
Inawezekana na Michael anapitia hicho hicho.
Kwa hiyo hiyo imekuwa ni tatizo kubwa mno, yaani imekuwa ni tatizo kubwa mno hasa kwa wanaume wa sasa. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia tayari maisha yanaanza kubadilika.
Sasa hivi tuna wanawake au tuna wasichana ambao wengi tunasema ni fighters, wanatafuta maisha.
Mm.
Imeshafika mahali sasa wanaume tumebaki nyuma, yani hatujui tufanye nini.
Hatujui tufanye nini
Mmestop.
Tuko tunahangaika hangaika tu. I say, yani unajua wanawake siku hizi bwana hawajatulia. Kumbe tulikuwa tunategemea wanawake akituona sisi atunyenyekee, lakini hawezi kuninyenyekea leo kwa sababu kwanza kanizidi kipato, ana maisha yake, anafanya vitu vyake. Umeona changamoto. Sasa sisi wanaume kisaikolojia hatujajiandaa kuishi yale maisha ambayo mwanamke ana kitu.
Mm. Mm.
Yaani tulikuwa tunaishi kwenye zile dhama ambazo sasa nikioa baba, nikirudi nyumbani nikisema hichi sitaki hakifanyiki, hichi sitaki hakifanyiki. Lakini sasa hivi kuna watu ambao tayari wako empowered, wanaweza kuwaju kuuliza kwa nini unasema hichi hakifai. Sasa sisi wanaume hatujajiandaa kisaikolojia
kujibu yale maswali.
Mm.
kujibu yale maswali kwamba kwa nini hichi hakifai. Yaani hii imekuja kuwa changamoto, na ndio maana tumesema kwenye programu zetu hizi sana tunafanya kazi na wanaume.
Yeah.
Na tunafanyaje kazi na wanaume? Haya mashirika yanashirikisha wanaume kwenye kazi zao. Inapokuja kwenye swala la ukatili wa kijinsia, inapokuja kwenye masuala ya afya ya uzazi, sisi tunafanya kazi moja kwa moja na wanaume kuwaambia bwana, hapa kuna changamoto. Inapokuja kwenye swala la afya ya uzazi, tukirudi sisi nyumbani, unakuta mama yuko katika hali fulani ya kiakili, hayuko sawa, si ndio?
Mm.
Sisi kwa sababu ni wanaume tutalazimisha kwamba mimi bwana, hili tendo nataka nifanye na nitafanya kwa sababu wewe nimekuoa, nimetoa mahari.
Mm. Yeah.
Lakini je, tunajua mama kwenye afya yake ya akili kwa muda ule yukoje? Kwa hiyo tayari pale tunaanza kutengeneza mazingira ya yeye kunichukia mimi.
Mm.
Mwisho wa siku tayari anaanza kutokuniheshimu, tunaanza kupigana ndani na tunaanza kufanya vitu vingine ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba afya ya akili kwa mwanaume ni kitu muhimu sana ambacho sasa hivi tunatakiwa tuwekeze. Tusipowekeza hapa, bado yale matatizo ya tunasema maugomvi ya nyumbani hayataisha, watoto kupigwa kupindukia havitaisha, kwa sababu tayari mwanaume yuko kwenye hali fulani ambayo bado hatujaweza kuiondoa.
Mm. Ashraf Sudi wa Yombo anasema wanawake wa leo sio wanawake wa juzi jamani, wamejanjaruka. Inabidi tuishi nao kwa akili sana. Yeye anasema mimi na familia yangu tunaishi vizuri kwa sababu namfahamu vizuri mwanamke wangu na pindi ninapopata changamoto namshirikisha. Mm.
Easy.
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 And that.
Shirikisha.
Yeah.
Easy. Easy.
Share.
Anamshirikisha.
Share.
Na vile penda kuambia wanaume, jaribu kumshirikisha ili asipo open up. Yaani wewe unakuwa umejitoa kwenye ile lawama kwamba bwana mimi nilikushirikisha.
Mm.
And then kama hukuonekana huko willing kupokea, then tunaweza tukajua tunaweza kudeal na tatizo la wewe kutokuwa mpokeaji wa matatizo
Ndio.
Wa matatizo.
kabla ya kuja kudeal na ile tatizo lililopo.
Jingine.
Kwa hiyo then tunaweza kuanza kuaddress hilo and then tuje kuanza kuaddress haya mengine pia.
Yaani alafu kiukweli ni nyinyi wanaume kwa wanaume, ni man versus man, kwa sababu unakuta mmekaa, mwanamume saa 12 imefika anawahi kuondoka, wewe unawahi wapi bwana, wewe unakuaje wewe?
Mm.
Unawahi wapi?
Yani wewe kwa hiyo wewe
Unakimbizwa.
Umeolewa, umeoa?
umeolewa
Yeah. Tupo tu, kuna baadhi ya washikaji mnaweza mkawa mnakunywa, mtoto wako watoto wa siku hizi mtoto anapiga simu nataka kuongea na baba, washikaji
Eh.
Na baba.
akamwambia mtoto anakupanda kichwani.
Anakupanda kichwani, yeah.
Na wewe unakubali, tunasema unakata simu wakati wewe ndo unatakiwa utengeneze mahusiano, bondi.
Mm.
Kuna rafiki yangu aliniambia ana bosi wake ni mzungu, waga ana tabia akiwa kwenye mkutano.
Mm. Mm.
Bosi kabla mkutano anaambia ukipigiwa simu na mke wako au mtoto wako pokea. Toka, yani mkutano achana nao, pokea.
Okay.
Na yeye hata katikati ya kikao gani, ikipigiwa simu ya mke wake lazima apokee atoke nje.
Yeah.
Yaani hilo swala kwake sio swala ambalo hana negotiate.
Sawa.
Mm.
Na waga anaambia kabla kwanza mkutano, ukipigiwa simu either mtoto wako au mke wako pokea.
Yaani hizi akili kwa hizi mentality ziondoke.
Sasa hapo anasema hizi tabia za kizungu.
Hizi ya kizungu.
No, lakini
Ndio magharibi mnafundishwa vitu vizuri, mna vita vya kimagharibi. Mnatumia vya kono ambavyo sio.
yes, vina faida.
Mm.
Mm.
Havina faida.
Na tunavipenda.
Ndio tunavyovipenda.
Lakini vile vyenye faida hatuvipendi.
Hatuvipendi.
Kwa sababu inataka, yani unajua mwanaume sisi sana sana ni tunajilinda zaidi.
Yaani tukiona kitu ambacho kinataka kuondoa ile nguvu tulionayo kama wanaume wetu, tunaipinga sana ile, kwa sababu leo huwezi kuniambia eti kwa sababu kuna maneno, mfano mtu anakuambia kwamba usimwambie mwanamke kipato chako hata siku moja, si ndio eh? Usimwambie mwanamke umekuja na shilingi ngapi, kwa sababu atataka iwe hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sisi kama wanaume tunatakiwa tubadilike, tuweze kujaribu kuanza kushare. Tunapokuwa na issue tunashare. Unajua mimi huwa siku zote nawaambia wanaume wenzangu wakati tuko kwenye majadiliano yetu ni kwamba wanawake ni watu ambao wana nguvu sana kwenye mawazo. Mimi naweza nikakaa na Bwana Michael hapa, nina milioni zangu 10. Bwana Michael atakachoniambia, bwana wewe hapo fanya hivi, nunua gari lako kari au nunua matairi yako ya gari, fanya hivi.
Nunua matairi yao.
Lakini hao wenzetu wao wanatumia ubongo wa kulia zaidi ambao unahusika na hisia. Kwa hiyo yeye anachokitizama hatizami hapa nilipo. Na ndio maana mwanamke unapokuja kumfata leo, si ndio? Anakuangalia hata kama huna fedha kwa kipindi kile, anaangalia mawazo yako ya fedha yakoje.
Mm-hmm.
Kwa hiyo atakuwa na wewe mwaka wa kwanza, wa pili, akiangalia yale mawazo yako unayafanyiaje kazi.
Kazi.
Kwa hiyo tutakapofika mahali tukaanza kujaribu kushirikishana kati ya sisi na wao, kwa kweli tunaweza tukafikia maendeleo makubwa sana.
Sawa.
Wanawafikiaje watu jamani? Manake sasa naona wanaume wote wameshika simu zao mkononi, wanahitaji msaada huu, wameishi katika ndoa sasa hivi hawana raha, wakienda kwa marafiki hawana raha, wakienda kwenye jamii zao hawaeleweki, wanataka wawe wao, waishi kama wao. Wa-apply hivi vitu katika jamii na familia zao, kwa sababu kama mlivyosema individual, moja mmoja kwanza.
Yeah.
Ina maana mabadiliko yakija kwa mtu mmoja tayari yata apply kwenye familia na kwenye jamii.
Moja moja.
Men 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 Podcast, mnapatikana vipi?
Yeah.
Semina zenu zina watu wanawafataje?
Yeah, so Men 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 the Podcast, kwa kuelezea tu, ambayo ile ni kipindi cha redio ambacho tunaweka kwenye mitandao.
Ndio.
So hakipi kwenye radio stations.
Mm-hmm.
Tukipata mdau akatununua tutakuja inshallah. Lakini kwa sasa ipo kwenye radio station. Kwa unapatikana kwenye mitandao, either kama unatumia iPhone unaweza kwenda kwenye Apple Podcast, lakini kama unatumia simu za Android kuna Google Podcast, lakini vile vile kwenye Audiomack na Boomplay pia, na app moja inaitwa Spotify. Kwenye Twitter ni @menthepodcast na Instagram ni @menthepodcast. Baada ya hapo utapata taarifa zote za namna ambavyo tunatoa vipindi vyetu. Na hata ukienda kwenye hizo sehemu ambazo nimezitaja, unaenda tu kuandika @menthepodcast, utatupata. Lakini sio tu hivyo, kwa kushirikiana nao waga tunafanya kitu inaitwa Men Let's Talk, ambazo ni events bure, hatulipi mtu kiingilia. Yani jinsi ambavyo tunawapenda watu, tunaambia jamani, wewe ni nauli yako tu ya kuweza kufika pale, uje tu tuzungumze.
Uje tu tuzungumze.
Na mara nyingi tunakuaga na mada mbalimbali. Tushazungumzia kuhusiana na mambo ya mwanaume, pesa na mahusiano. Last time tumezungumzia mambo ya toxic masculinity au dume sumu.
Toxic masculinity, yeah.
Kuna nyingine tunaandaa kuhusiana na parenting and fatherhood, yani ubaba, uzazi na kuwa baba na nini. Kwa hiyo waga tunafanya hizo
Wow, hiyo yenyewe hiyo.
Sasa mimi naitaka hiyo.
ambavyo ni yetu, na mara nyingi waga tunatangaza hadi kwenye mitandao ya kijamii na tunatangaza tarehe na nao tunafanya, na waga ni bure. Sisi tunajitahidi kugharamia kila kitu chote cha muhimu ya ufike, na nakuaga na matherapist na wanasaikolojia, na waga ni kikao cha kiume kweli kweli, yani haturekodi kitu, labda tutapiga picha tu kuonyesha ushahidi kwamba kimetokea, lakini waga hakuna
Kwamba tulifanya.
Make hawataki kuonekana walienda kufundishwa kwamba sisi mimi nafundishwaje?
recording. No, sasa hatufundishi, ni mazungumzo zaidi, kwa sababu ni tuna share experience, na mimi ninachojua na unachofahamu na ni kwa namna gani tunaweza tukafanya wote tuwe wanaume bora.
Ni mazungumzo.
Waga tunafanya hivyo na tunatangazaga sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama tunaomba please mtufuatilie, mje, na the more the merrier. Jinsi ambavyo mnakuja wengi, tuna share experience nyingi. Tunajaribu kuleta ule utamaduni wa kuonyesha kwamba wanaume sio tu wa kuzungumzia mambo ambayo ni mambo mengine, yes tunapenda kuyazungumzia, lakini pia basi tuzungumzie na vitu ambavyo ni constructive zaidi, ambavyo vinaweza vikatujenga zaidi.
Ni constructive, yeah.
Na kwenye hiyo mikutano wanafunguka.
Sana sana sana.
Sana.
Lakini baada ya kujua kwamba, lakini baada ya kujua hawarekodi.
Yeah, of course waga tu record na mara nyingi waga tunasemaga ni safe space jamani, chochote kinachoongea humu kinabaki humu, na vile vile hata sisi waga tuna share experience yetu ya struggles ambazo tunapitia.
Kinabaki. Yeah, tunapitia.
Lakini hamtaki sisi tuwepo wala tusikie.
No, ni wanawake tayari mna mengi.
Tena kwenye
Hata huku pia mnataka kuja.
Tunataka tuje. Tunataka, yani nahisi kwamba wakati mwingine sisi wanawake tuna uwezo wa kuwashawishi zaidi wanaume wetu kwenda labda ama kuja sehemu fulani. Kwa hiyo Vipi combination like?
Hapana, kwa sasa hapana. Na the reason na the reason pia no, na vile kwa sababu kuna muda pia watu kuna muda kidogo watu tunawasema.
Mnaendelea, kwa hiyo nyie mnaendeleza.
Kuna muda kidogo watu tunawasema, sio vibaya.
Mnatusengenya. Sasa mgoja, what if mtusengenye tukiwepo ili na sisi tujirekebishe?
No, hiyo kusengenya ni utani. Lakini ukweli ni kwamba tunazungumza role ya wewe mwanaume, namna ambavyo unaweza uka kwenye topic tunazungumzia namna gani unaweza ukawa bora zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo tunakuwa na watu ambao wanaweza wakashare experience, na uzuri tunakuwa na watu wa umri tofauti. Tunapiga kuna wengine mpaka wanakuja wanaume ambao ni wanafunzi wa vyuo. And then tunakutana na wanaume ambao ni daktari huko ana miaka 45. Mbaba kabisa. And then unaweka kwenye room moja, alafu wanaanza kuongea. Huyu mbaba anaweza kuambia bwana, mimi mistakes zangu wakati na hii issue, mimi makosa yangu yalikuwa ni haya na haya, na wewe usipite huko nilikopita mimi. Una chance ya kuwa bora zaidi kwa kufanya kilicho bora zaidi. And then kuna sisi wa umri wa kati ambao bado hatujitambui, tuna struggle. You know? Kwa hiyo inakuwaga ni conversation nzuri sana.
I say wanaume sio ya kukosa hii.
Kwa mfano hapa Mariam kutoka Yombo akasema kwamba anafurahishwa kwanza na mada ya leo, anasema amepata elimu kubwa sana na atamfikishia wa kwake, akasema wa kwangu, atamfikishia hizi taarifa. Na je, tunaweza kushiriki na sisi? Yaani wao ehe.
Yale yale.
Yeah,
Na sisi tunatamani tuwajue ili tuhende.
nafikiri itafika mahali kwa sababu hichi kitu kwa Tanzania bado ni kigeni.
Mm.
Mazungumzo ya wanaume Tanzania bado ni issue ngeni kwa sababu ya ile mifumo ambayo tulikuwa tumejiwekea.
Mm.
Mi nafikiri itafika kipindi sasa kutakuwa na session ambazo zinachanganya. Kwa mfano sisi Men Engage Tanzania huwa tunafanya kazi katika maeneo makuu matatu ikiwemo swala la ushawishi. Sisi sana sana pia tunafanya ushawishi kule bungeni kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira, yani tunavyotengeneza zile sheria tutengeneze mazingira ambayo mwanaume anashiriki moja kwa moja. Lakini pia huwa tunatumia pia media kuzungumzia masuala hayo kama anayozungumzia toxic masculinity, yani udume sumu.
Mm.
Udume sumu.
Ule udume ambao tunauvaa inafika mahali unatuua taratibu.
Inakuwa ni sumu.
Tunazungumzia, lakini pia tunahusisha watu kama viongozi wa dini na watu mbalimbali kuona jinsi gani tunaweza tukabeba hizi agenda kwa pamoja. Lakini sasa katika session zetu nyingi au katika mafunzo yetu nyingi hizi workshop huwa tunafanya, mara nyingi tuna mashirika haya yanaweza yakawa ni ya wanawake lakini yanafanya kazi za kushirikisha wanaume. Kwa hiyo sisi tunachanganya. Lakini tunavyokuja kwenye Men Men Podcast, maana yake hii tunaita ni sehemu salama. Yaani tunavyozungumzia sehemu salama ni sehemu ambayo mimi jambo langu ambalo siwezi kulizungumza sehemu nyingine yoyote naweza nikalizungumzia sehemu hiyo.
Yeah.
Mm.
Kwa mfano, mimi naweza nikasema kwamba bahati nzuri kwenye session iliyopita ile ya masuala ya udume sumu niliweza kuhudhuria na nilijifunza vitu vingi sana pale kwamba kwa sababu tulifanya in partnership Men Engage na Men Men Podcast. Nilijifunza sana kumbe wanaume wana vitu vingi sana ambavyo tusipoweza kuvitatua kwa wakati, masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala ya wanaume kupiga watoto zaidi, masuala ya nini hayatakwisha kwa sababu kuna kitu tunakisahau.
Mm.
Yaani tunavyokuja tuanze kuanza kwa nini mwanaume anakuwa mkorofi? Kwa nini mwanaume anakuwa na hasira? Kwa nini mwanaume kumbe kuna vitu vingi.
Mm.
Kwa mfano mimi nimeshare hiyo story yangu, sikuoa, lakini je, ningeoa kesho na kesho kutwa anarudi nyumbani nakuta chapati
Ungekuwa huyu mwanaume tunayezungumzia hapa.
Yeah.
ningekuwa nakuta chapati labda ngumu kabisa, niking'ata najigonga kwenye kitu.
Unapiga. Unakumbukia pete ya Tanzanite.
Lazima nimpige nakumbukia pete ya Tanzanite. Kuna vitu vingi ambavyo we need to unpack, tuvitoe kwenye kile chungu, tuvilete kwenye reality. Hapo ndo tunaweza tuka make.
Tena mimi kipengele cha pete nimekipenda, maana siku hizi wanaongezea na hela wenyewe. Au ikiwezekana kwa basi mimi nitanunua wewe nivalishe tu.
No, lakini mimi nasema hiyo sio jambo baya. Kwa mfano mimi natoa mfano, waga naambia mimi hata mke wangu waga namwambia. Kwa mfano labda kodi ya nyumba. Kwa mfano mimi naambia bwana, mimi uwezo wangu ni 50,000. Kama unataka nyumba ya 200,000 ongezea 150,000.
Twende.
Asante.
Period. Yani hivyo tu, period.
Mm.
Ili na wewe ufurahi, upo huru.
Hey, ili mimi niishi hivi. Naambia mimi uwezo wangu ni 50,000.
Unakuwa huru.
Kama unataka nyumba ya 150,000 basi hiyo laki.
Sasa mwanamume mwingine hapa atakwambia ukilipa laki na nusu ndo unanipanda kichwani.
Hiyo ndo
Tayari
Sasa hiyo ndio changamoto.
changamoto sasa.
Lakini hiyo maanake mimi hawezi kuja kusema kwamba huyu jamaa ameshindwa kunilipia kodi ya nyumba. Hiyo kauli hawezi kuja kusema. Kwa sababu nilimwambia mimi nalipia hiki, kama unataka zaidi mama Ongeza twende tuishi.
Ongeza. Sawa, mmeonekana mko zaidi kwenye mitandao, mko zaidi kwenye online platform.
Hatari.
Sasa kuna wengine ambao sio mambo yao, na tukiangalia hata kiwango cha Watanzania ambao wanatumia hizo mambo, bado kuna wengine mnawahitaji ile
Yeah.
Kuwafikia zaidi.
kuwafikia zaidi. Vipi mna mikakati ya kufika huko huko ndani ndani huko kwenye ukatili wa ukweli huko?
So yeah, so kwa yeah, so kwa upande wa sisi na project yetu ya Men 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 the Podcast, tunategemea at least kuanzia maybe sehemu ya pili ya mwaka huu tunafikiria kulocalize zaidi content na kuifanya watu waelewe zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo tunafikiria kama namna tunaweza tukatengenezea drama ya topics ambazo tumezifanya, and then tujaribu kuzitembeza katika radio mbalimbali ambapo tunategemea kama zinaweza zikawa zinachezwa, and then wataalam kama nyie kuweza kuendeleza conversation zaidi, kuzidadavua na kujenga uhalisia.
Kuzidadavua.
Lakini vile vile tunafikiria kwa
Magic FM. Believe in the power of magic. Magic.